Naibu Rais Kithure Kindiki amesema wapinzani wa serikali wanakosa ajenda ya kueleza Wakenya wanachotaka kufanya iwapo watapewa nafasi ya kuongoza nchi. Kindiki amesema badala ya kujikita katika sera na mipango ya maendeleo, baadhi ya wapinzani wamekuwa wakitumia muda mwingi kuikosoa serikali. Amesema Wakenya wanahitaji kusikia mipango halisi itakayoboresha maisha yao. Kwa Kindiki, siasa za uchaguzi zinapaswa kujikita katika sera na uwezo wa viongozi kutatua changamoto zinazowakabili wananchi.
Mtu amefanya mashortcut hapa nini nini, akaenda kapata kazi kubwa ikapotea kwa sababu hajui kuchunga kazi. Hajui unapewa kazi kubwa alafu unafukuzwa kama mjinga. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mimi fireman saa hii kwa mapenzi ya Mungu, mimi ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Unafikiri kuna mtu anaweza kunitoa kwa kiti?
Kindiki pia amekosoa vikali matumizi ya lugha ya matusi katika siasa za nchini. Amesema viongozi hawapaswi kutumia majina ya kudhalilishana wanapojadili masuala ya kisiasa. Kwa mujibu wa naibu rais, tofauti za kisiasa zinaweza kujadiliwa bila uongozi kuvuka mipaka ya heshima. Amesisitiza kuwa mjadala wa kisiasa unapaswa kujengwa juu ya sera na hoja ya masuala yanayogusa wananchi wa Kenya. Katika mkutano huo, Kindiki pia amejivunia uwezo wa UDA katika kujenga miundo ya chama nchini. Amesema UDA ndiyo yenye miundo ya kisiasa zinazofanya kazi katika maeneo mbalimbali ya nchi. Kwa mujibu wa Kindiki, miundo hiyo ndiyo msingi wa chama chochote kinachotaka kuwa na ushawishi wa kisiasa katika ngazi ya kitaifa hadi mashinani. Amesema UDA imeendelea kuimarisha uwepo wake kupitia viongozi na maafisa wa chama katika maeneo mbalimbali.
I dare say, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? I dare say the UDA party is the only party in Kenya with presence at the polling station level, officials at the polling center who have been elected democratically. It is only the UDA party. No other party has that kind of structure. Wacha nirudie kwa Kiswahili. Nimesema hivi, chama chetu cha UDA ndio chama pekee katika taifa la Kenya ambacho kimepata viongozi mashinani kwa level ya polling center, mahali ya kituo ya kupiga kura, ambao wamechaguliwa kidemokrasia na wananchi wengine. Hakuna chama kingine.
Kindiki amesema uwepo wa miundo hiyo unaiweka UDA katika nafasi tofauti ikilinganishwa na vyama vingine vya kisiasa. Amesema chama kimeweka mifumo inayowezesha viongozi kuwasiliana na wananchi katika ngazi ya mashinani. Aidha, amesema viongozi wa chama wana jukumu la kuhakikisha masuala ya wananchi yanafika katika ngazi zinazohusika. Haya yakijiri wakati vyama mbalimbali vikianza kujipanga mapema kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Kauli ya Kindiki inajiri wakati ambapo siasa za kuelekea mwaka 2027 zimeanza kushika kasi katika maeneo mbalimbali ya nchi. Vyama vya kisiasa vimeanza kuimarisha shughuli zao za mashinani huku viongozi wakitafuta uungwaji mkono kutoka kwa wananchi. Katika hali hiyo, uwezo wa chama kuwa na miundo inayofanya kazi katika ngazi ya chini unaweza kuwa muhimu katika kampeni zijazo. Kindiki sasa anataka UDA ionekane kama chama kilicho tayari kisiasa na kimfumo kwa uchaguzi ujao. Kwa Kindiki, ujumbe wa UDA ni wazi. Siasa zinapaswa kujikita katika ajenda, sera na maendeleo badala ya matusi na majina ya kudhalilishana. Naibu Rais amesema UDA inaendelea kuimarisha miundo yake ili kufikia wananchi katika ngazi ya mashinani. Sasa macho yote yanaelekezwa kwa wapinzani kuona iwapo watatoa ajenda mbadala ambayo Kindiki anadai haipo kwa sasa. Huku mwaka 2027 ukikaribia, mjadala kuhusu sera, uongozi na nguvu za vyama unaendelea kuchukua nafasi katika siasa za Kenya. Mimi ni Winston Ondari na hii ni Nation Alert TV.